Tulisoma asubuhi kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 5 na mstari wa 7. Naomba turudie tena pale wote tuweke msingi wa wiki yetu kwenye hili andiko takatifu. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi: basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Tuliona jambo hili wakati wa asubuhi kwamba okay, kumbe jina lingine la Bwana Yesu ni Pasaka. Unaweza kumuita Yesu Pasaka. Ukamwambia Pasaka, habari ya asubuhi, akakuelewa kabisa mwanangu, akakwambia ni njema. Kwa nini? Kwa sababu ni jina lake pia. Lakini utakuja kuona mpaka kuifikia Pasaka kuna prosesi Bwana Yesu aliipitia mpaka kuifikia mauti na mpaka kufufuka ile Jumapili. Unaona watu wengi tunaifurahia Jumapili kama ni Pasaka, Jumapili ya Pasaka, wengine wanasema Jumamosi, Ijumaa Kuu, Jumamosi Takatifu, Jumapili ya Pasaka. Lakini mpaka kuifikia ile Jumapili, kumbuka Yesu alikuja kwa makusudi matatu. Kusudi la kwanza ni kukomboa roho ya mwanadamu isiende jehanamu ya moto, iende mbinguni ilikotoka. Amen. Na kusudi la pili ni nafsi zetu ziokolewe kutokana na sheria ya matendo au laana ya matendo, nafsi ziokolewe. Na kusudi la tatu, mwili wetu uokolewe na magonjwa. Mambo matatu makubwa Yesu alikuja duniani kuyafanya. Cha kwanza, roho zetu ziokolewe na jehanamu ya moto. Roho inaokolewaje na jehanamu ya moto? Biblia inaposema wazi, kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Hebu tulisome hili andiko kwanza napotaka kuweka msingi wa fundisho hili. Nalazimika kuweka msingi mzito sana kwa sababu nataka tujenge gorofa kwenye wiki hii. Amen. Utaona wazi kitabu cha Warumi. Warumi ile sura, nataka tulisome hili andiko vizuri ili kwamba twende vizuri sana na tuweke msingi wetu mzuri. Kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari ule wa 10, Biblia inasema, Romans chapter 10 and verse 10. Warumi ni kwenye Agano Jipya jamani. Warumi sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kuna mambo mawili, kuna haki, kuna wokovu. Biblia inasema kwa moyo mtu unaamini na kupata haki. Nani hapa anaamini kwamba Yesu ni Bwana kwenye moyo wake? Wewe unaitwa mwenye haki wa Mungu. Kwa hiyo unaitwa mwenye haki, ile sifa ya kuwa mwenye haki kwa sababu unamwamini Yesu ndani ya moyo. Kuamini tu unaitwa mwenye haki. Ndio maana Mungu anaposema wenye haki wangu wataishi kwa imani, yaani maana yake ni mtu aliyemwamini Yesu unaitwa mwenye haki. Lakini ukiwa na capability ya kumkiri Yesu kwa kinywa kwamba jamani, tuache yote, Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yetu, wewe unaitwa umeokolewa, yaani umeokoka. Hakuna mavazi ya mtu anayevaa ndo ameokoka, hayapo. Hakuna wigi ambalo ukisuka ukilivaa ndio umeokoka, halipo. Huwezi kumjua aliyeokoka kwa nje, isipokuwa utu wa nje unatengenezwa baada ya utu wa ndani kuimarika. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa mfano, unapompokea Yesu tayari unaanza kuingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Taratibu Bwana Yesu anaanza kuichakata roho yako, unaanza kuimarika kwa namna ya kiroho. Roho ikiimarika, unahamia kwenye nafsi. Nafsi inatengenezeka pale, unaanza kuyasahau mambo ya zamani. Na ndio maana naomba nitoe mfano, nifundishe kwa practical. Mimi ni mwalimu, amen. Nani hapa ameokoka kwa ujasiri? Nyosha mkono juu. Yaani umeokoka, unampenda Yesu. Naangalia usiokoka ili baadaye kwenye sala ya toba tumeokoka wote. Okay, umeokoka, sema amen. Je, nani hapa wewe umeokoka kweli? Nani hapa kichwani kwako hakuna tendo baya unalolikumbuka? Nani hapa kichwani kwako hakuna tusi, aina ya tusi unalolikumbuka? Unayakumbuka yote. Ukiambiwa tu bwana mporomosha huyu mtoto matusi, unayajua uanze lipi, unajua jinsi ya kuyapanga, lakini umeokoka. Ninawafundisha vitu ambavyo viko practical sana ili muweze kujua nini cha kufanya. Amen. Maana yake ni kwamba umeokolewa, lakini bado Kwenye nafsi yako kuna vitu vimetunzwa vya zamani. Na ndio maana unaweza kukuta mtu ameokoka lakini ule uchungu wa kusalitiwa tangu sekondari bado wanao. Ameokoka lakini ule uchungu wa kuachika tangu akiwa kijana, akampata Bashiru fulani nafikiri atamuoa, kumuoa jamaa akateleza, ana uchungu mpaka leo, ila ameokoka. Maana yake ni nini? Roho yako inaokolewa, isipokuwa nafsi inaanza kutengenezwa ukiwa ndani ya wokovu. Na ndio maana kwa kadri unavyolisikia neno, unaposoma neno, kuna mambo ya zamani yanatoka moja moja, lingine linakaa, yanatoka la pili, lingine linakaa. Na ukijifunza kuyaklemisha maandiko, kuna baadhi ya dhambi za zamani utaanza kuzisahau. Mnanisikia jamani? Hivyo ndio nafsi inavyotengenezwa. Hicho ni cha pili. Cha tatu ni miili yetu iokolewe na magonjwa. Alikuja kwa sababu hizo tatu. Hebu sema sababu kubwa tatu. Lakini utaona sasa Bwana Yesu huyu alipokuja hapa, tangu ameanza kusalitiwa ili aiendee mauti ya msalaba, alikuwa anamkomboa mwanadamu. Ukombozi wetu haukuanza tu pale Yesu anapigiliwa misumari. Ukombozi wetu ulianza tangu zamani. Nikuonyeshe vitu fulani kwa mfano. Utaona wazi mambo haya. Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 22. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Mstari wa 24. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda mti wa uzima. Adamu ametenda dhambi kwenye bustani. Mungu akaona tayari huyu mwanadamu ameshayajua mema na mabaya. Tukimwacha aishi hivi atakwenda kwenye mti wa matunda ya uzima na akishakula hatopata ufumbuzi. Kwa hiyo Mungu akaamua kumfukuza mwanadamu, akamfukuza Adamu, toka hapa, nenda zako, akamtoa bustanini. Lakini Mungu akampa sheria Adamu huyu ili ailime ardhi. Kuilima ardhi maana yake nini? Kabla ya kufukuzwa bustanini, Adamu alikuwa hailimi ardhi, analishwa ndani ya bustani, anakula matunda, anakula mboga, anakula vitu vizuri. Alipotenda dhambi akafukuzwa, ndio pale cha kwanza mwanadamu kuanza kula kwa jasho kuanzia pale. Maana yake kama Adamu asingetenda dhambi, sisi leo hii tusingekuwa tunaamka saa 12 kuwahi ofisini. Usingekuwa unafanya kazi kwa overtime. Usingekuwa unajichosha, kwa sababu kuchoka tuliko nako kufanya kazi kwa masaa 13 ni kwa sababu ya dhambi ilipoingia. Adamu alipofukuzwa akaanza kula kwa jasho. Kwa hiyo Mungu akaanza mkakati wake wa kumkomboa mwanadamu baada ya kumfukuza kwenye bustani. Pasaka ina nguvu kwa sababu ndio imebeba hatima ya maisha yetu. Tuna jeuri ya kusema damu ya Yesu ni kwa sababu ya Pasaka. Kwa hiyo alipokuja hapa Kristo ili atukomboe sisi, kuna mambo kadhaa aliyapitia. Kwa mfano, jambo la kwanza alisalitiwa. Wengi mnakumbuka Yuda alimsaliti. Kwa nini alisalitiwa Bwana Yesu? Unaona Yesu amekuja kama mzaliwa wa kwanza, kama kaka yetu wa kwanza, akijua kuna wadogo zake wengi wanamfuata huku nyuma ambaye ni mimi na wewe. Kwa hiyo kila alipokanyaga Yesu, kila alichokifanya Yesu, kila kilichompata Yesu kitawapata na wanaomfuata, isipokuwa watashinda kwa sababu na yeye alishinda. Ndiyo maana asubuhi nilitoa mfano nikasema hivi, watu wengi wanatokea kwenye asili fulani, makabila fulani. Kabila lako lilivyo sio wewe uliyeanzisha. Kabla ya uzao wako kuna watu walikuwa wanaishi, kuna mtu alianza kuishi. Unajua kila kabila duniani lilianza na mtu mmoja. Kila ukoo duniani ulianza na mtu mmoja. Kila familia inaanza na mtu mmoja. Unaona kwa mfano kwenye kabila 12 za Israeli, zile kabila wale ni watoto wa mtu mmoja. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Simeoni. Kuna kabila la kina Simeoni. Simeoni ni mtoto wa mzee Yakobo. Kuna mtu anaitwa Rubeni wa kabila la kina Rubeni. Rubeni ni mtoto wa mzee Yakobo. Kuna mtu anaitwa Yuda. Yuda ni mtu. Ukiacha Yuda aliyemsaliti Yesu, kuna Yuda mwingine ambaye alizaliwa na mzee Yakobo, ambaye kutokea kwenye Yuda alipozaa watoto wengi kule mbele ndo akazaliwa Yesu kwenye kabila lake. Yesu kutokea kwenye kabila la Simeoni, ila ametokea kwenye kabila la Yuda. Yuda ni mtu. Amen. Ndio maana anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Haleluya, watu wa Mungu.
Kwa hiyo kila kabila duniani limeanza na mtu mmoja. Hebu sema kila kabila limeanza na mtu mmoja. Na jambo la kushangaza sana, alivyo mwanzilishi wa kabila ndivyo atakavyokuwa wale wengine wote wanaozaliwa kwenye kabila hilo. Nitoe mfano ambao ni very secular tunauishi sisi. Unaona kabila la Wanyamwanga, kabila la Wanyakyusa, kabila la Wapare, sio kabila la Wazaramo, kuna Wanyamwezi, makabila haya, kabila la Wandali. Haya makabila yako tofauti, lakini kila kabila lina tabia zake tofauti na lingine. Ukiwaona Wanyamwanga wana tabia zao, Wanyakyusa wana tabia zao, kuna Wanyamwezi ndio usiseme, Wazaramo ndio kabisa. Ndio maana ukimwambia mtu wewe ni nani, wewe kabila gani? Ukisema mimi Mzaramo, tushajua wewe ukoje. Wewe kabila gani? Ukiniambia jamani mimi ni Mchaga, tunajua walivyo. Yaani unajua. Ndio maana kuna watu walikuwa wanauliza unaoa wapi? Kaka watu wakisema naenda naoa Mpare, unaoa kabila gani? Naoa kabila la Mzaramo, naoa Mzaramo. Wazazi wanashika kichwa, tumekwisha. Unaoa wapi? Naoa kabila la Wahaya. Unaona hiyo. Unajua kwa nini? Kwa sababu alivyo mwanzilishi wa kabila ndivyo atakavyokuwa wanaofuata wote kwenye kabila. Ukichunguza Wanyakyusa wana vitabia fulani vinafana vya Kinyakyusa ya kumsema mtu kwa kilugha. Nani? Ukizubaa kwa Mnyakyusa ameshachapwa maneno, alafu anakusema wakuangalii, washangilia na Wanyakyusa. Unasema uangaliwi. Nakwambia hey, wanakugeukia huku. Lele, hapo nagonga kabisa lele. Kumbe wanakusema wewe hujafunga zipu. Kwa hiyo utaona kila kabila ina characteristics zake. Ukichungulia Wanyamwezi wako vile vile wabishi wabishi, kuna namna wapo hapo. Ukija kwa Wanyamwanga ndio usiseme. Yaani wenyewe tu ukisema wewe ni Mnyamwanga, nitalogwa hapa muda si mrefu. Kwa hiyo wanajulikana kila kabila. Kwa nini? Kwa sababu waasisi wa zamani walivyokuwa ndivyo mtakavyokuwa nyie mnaofuata, kwa sababu mmezaliwa kwenye ile chain yake. Ndio maana alipokuja Yesu sasa, Yesu akaja kuanzisha uzao mpya. Maana yake unayempokea Yesu unahama kwenye huu Nyakyusa, unaingia kwenye tabia za Kiyesu. Amen. Ndio maana hatutegemei Mnyakyusa uliyeokoka kuendelea kusema watu. Hatutegemei Mchaga kuendelea kuwa bahili na mchoyo. Uwe unatoa. Amen. Kwa nini? Unapookolewa unahama kwenye ua kina Mwakipese, Mwakandungulu, Mwakibetile, unaingia kwa Bwana Yesu. Of course unaitwa Mwakibetile lakini ni wa Yesu. Haleluya, watu wa Mungu. Sababu hiyo utaanza ukiwa ndani ya wokovu, taratibu tabia zako zinachongwa. Sisi hatukuwa hivi wengine. Wengine sisi ni Yesu ametusaidia tumenyoka hivi. Bila shaka hata mtumishi wa Mungu kufunga tai hivi ni Bwana. Unanielewa eh? Unakumbuka zamani ulivyokuwa Tukuyu, unakumbuka? Lakini leo hii Mungu anakutengeneza kwa sababu umeingia kwenye chain nyingine. Mungu akupe neema kubadilika kwenye asili yako. Nenda kwa Bwana, haleluya. Kwa hiyo unaona watoto wale wakaanzisha makabila 12 ya Israeli. Kila kabila limeanza na mtu. Kwa hiyo tabia tulizo nazo sio zetu, ila tumezibeba mahala fulani. Kwa hiyo anapokuja Yesu kuanza asili yake, maana yake sisi tunachukua tabia za Yesu, mienendo ya Yesu, mateso ya Yesu, kupitapita kwa Yesu, kusalitiwa kwa Yesu, lakini finally tutashinda kwa sababu yeye naye alishinda. Huwezi ukashinda kwa mtu anaitwa Nyakyusa. Alianzisha Unyakyusa, hautoshinda kwa sababu ya mwenyewe ya kushinda, alishia kuzikwa hata hajafufuka. Na naelewa jamani? Kwa hiyo haya mambo ulionayo yanaweza kuwa ni obstacle kwenye maisha yako kwa sababu ya asili yule mtu wa kwanza. Kuna baadhi ya watu wametokea kwenye makabila ambayo waasisi wa kwanza walikuwa wanazika watu wakiwa hai. Maana yake yule alichokuwa anakifanya wa kwanza, nyie mnaozaliwa pale wote mnazaliwa kwenye mwamvuli wa kuzika watu wakiwa hai. Maombolezo sura ya 5 na ule mstari wa 7, Biblia inasema hivi: baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Unaona hilo neno? Baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, lakini sisi leo tumeyachukua maovu yao. Na ndio maana kuna baadhi ya maisha tulionayo sisi tunapita kwenye magumu ambayo hatujasababisha sisi. Unakuta mambo ya asili yametusonga, yaani mtu hata ndoa hazifunguki. Unafika umri kabisa wa kuolewa, unasubiria, unataribia kuolewa, yani taa Linatokea jambo, mchumba anapata ajali, anavunjika miguu, hakuna ndoa. Unakwenda kwenye matatizo kadha wa kadha, kumbe shida umezilisi tangu kizazi cha kule. Kwa hiyo unapookolewa, maana yake unatakiwa kuyabeba ya Yesu. Amen. Lakini Yesu huyu alifanyiwa mambo kadha wa kadha, alisalitiwa, tegemea na wewe utasalitiwa. Yesu alisemwa, tegemea na wewe utasemwa. Yesu alihadhikiwa, tegemea na wewe atakudhihaki. Unaona kuna mahala fulani, kila mahala Yesu alipokuwa anafanyiwa ubaya, alikuwa anamkomboa mtu. Alipokuwa anasalitiwa, alikuwa anamkomboa mtu atakayemfuata, alafu atasalitiwa. Ile nguvu ya usaliti isifanye kazi kwake. Na ndio maana kwenye dunia kawaida kule unaheri wewe uko kanisani. Kule nje mtu akisalitiwa, cha kwanza anawaza kunywa sumu. Cha kwanza akisalitiwa, utamuona tu akisalitiwa, chunguza simu yake kwenye status. Bora mniache wote, maisha yanaendelea. Anatafuta picha, anaposti. Unajua tu hapo kuna shida. Akisalitiwa tu tayari kashakimbilia mitandaoni. Hata kama mkiniacha bado nasonga mbele, bado ninapendeza. Nani kakuuliza? Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ya usaliti iko nyuma inamsukumia mtu uchungu. Lakini unapomkiri Yesu, unapokuwa ndani ya Yesu, kwa sababu Yesu alisalitiwa akashinda, maana yake hata wewe ukisalitiwa utashinda, lakini utashinda kwa kulalamika. Hata kama unalalamika, lakini ulishashinda. Ndio maana mtu unayempenda Yesu ukisalitiwa, utaingia chumbani, utalia machozi we, utalia sana, alafu mwishoni utasema hivi, lakini asante Yesu, huenda Mungu umeniepusha na kushukuru Yesu. Bora mniache wote, lakini Yesu hatoniacha. Umefuta machozi, ndio ulishapona. Kwa nini? Kwa sababu ameshashinda hiyo sehemu. Ile nguvu ya usaliti iliyoko nyuma inakuseduce, kajiue, kajinyonge, hawakupendi, haifanyi kazi kwako. Ila utalia kuelekea msalaba. Amen. Lakini utaona pia Yesu kuna mahali alikataliwa, kwa sababu mwanadamu katika maisha yako unaweza ukakataliwa, lakini nguvu ya kukataliwa haina nafasi kwako. Ukikataliwa hapa unakwenda hapa. Na ndio maana mimi nawatia moyo, kaka uliye hapa, dada uliye hapa, mfanyakazi yoyote, hata kama umekataliwa ofisi 7, jaribu ya 8 utapokelewa. Amen. Binti uliye hapa, hata kama wakaka wamekukataa 93, kuna wa 94. Kuna wa 94 mahala atakusomba mzobe mzobe ukapike chai uwe kama mke wake. Amen. Jitie moyo, hata kaka huko hapa kuna wakaka wengi singo singo. Kama umejaribu kumfuata mchungaji na mdada akakukataa kwa sababu una mashavu membamba kama mimi, wewe relax. Hata kama umekukataa 9 au 18, kuna wa 19 atakuelewa. Hawawezi kukukataa wote, ndio principle ya kimungu, ukataliwi na wote. Kuna watakao kuelewa. Amen. Na usilazimishe kila mtu akuelewe, kwa sababu hujaumbwa ili ueleweke na wote. Sawa, eh? Ukiyajua hayo utakuwa free in mindset. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utaona sasa Bwana Yesu katika njia yake kutukomboa sisi kabla ya Pasaka, kuna mahala alimwaga damu. Na kila damu aliyoimwaga alikuwa ananikomboa mimi na wewe. Na damu hizo zina maana. Kwenye wiki hii tutaangalia kila aina ya damu aliyoimwaga Yesu na ina maana gani na unaweza kuitumiaje kwenye maombi. Fungua na mimi Biblia takatifu. Mathayo 26 na mstari wa 36. Biblia inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akamwambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Mstari wa 40. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Maneno haya Bwana Yesu alikuwa anayasema kwa wanafunzi wake. Amewachukua, wamekwenda kwenye bustani ya Gethsemane. Wamekwenda kuomba kwa sababu wakati wa mateso ulikuwa unaelekea. Maneno haya Yesu alikuwa anayasema kwenye msimu na siku kama hizi, siku chache sana kabla ya kufufuka kwake. Kwa hiyo akawa anawaambia kina Petro, ombeni, ombeni jamani, kesheni hata lisali moja. Kwa nini alikuwa anafanya hivi? Yesu alikuwa amekuja ili afe msalabani sisi tukombolewe.
Ilifika wakati amekwenda kwa ajili ya kuomba, akajua kuna mateso yatampata. Yesu akaanza kumwomba Mungu kwamba kikombe cha mateso kimwepuke, yani asiteseke, asife. Nataka uwaze kidogo. Amekuja kama mtu mzima kabisa na akili zake, na anajua nimekuja kufa ili kukomboa watu, na ukombozi wetu uko katika mauti yake. Lakini jamaa anajaribu kumuomba Mungu, anambembeleza Mungu, ikiwezekana kikombe kiniepuke nisife. Yani maana yake tusingeokolewa. Kwa nini Yesu alifika point ya kuomba maombi haya? Yesu alikuwa 100% ni Mungu na 100% ni mwanadamu. Utu wa nje alikuwa ni Yesu, lakini utu wa ndani ni Mungu pamoja na wanadamu. Amen. Nifafanue vizuri. Nje alipokuwa anatembea Bwana Yesu, anatembea na kwenda vile, sio kwamba ni jamaa alikuwa anatembea, ni Mungu yule yule, lakini aliyejipunguza ili akae ndani ya mwili, ili akae na wanadamu. Na ndio maana the alternative name of Jesus is God with human being. Jina lingine la Bwana Yesu ni Mungu pamoja na wanadamu. Ameuvaa mwili ili ayajue maisha yako na maisha yangu, ili ajue namna tunavyoishi, ili ajue namna kutusaidia. Na ndio maana Yesu sio mwepesi kumhukumu mtu haraka hata kama umefanya dhambi, sio. Kwa nini? Kwa sababu aliwahi kuwa ndani ya mwili, anajua uchungu wa mwili, anajua shida za mwili, anajua tamaa za mwili, anajua wivu wa mwili, anayajua yote. Tunahukumianaga sisi tu, mchawi huyo, Freemason huyo, lakini Yesu hahukumu namna hiyo, kwa sababu aliwahi kuwa ndani ya mwili na anajua namna mwili ulivyo, lakini yeye alikuwa ni roho ameingia ndani ya mwili. Na ndio maana mpaka anakata roho pale msalabani. Biblia inasema hivi, Mathayo sura ya 27 mstari wa 50. Kisha hebu tusome huu mstari muone. Sogea pale mstari wa 50, Mathayo sura ya 27. Nataka nifanye linkage ya andiko hili ili kumsaidia mtu fulani. Ule mstari wa 50. Mstari wa 50 Biblia inasema hivi, 27:50. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Hilo neno umeliona eh? Akaitoa roho yake. Yaani maana yake pale msalabani alipopaza sauti imekwisha, Biblia inasema akaitoa. Sio kwamba alitolewa, sio. Aliitoa mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio mwenyewe. Mnanielewa jamani? Yaani akasema nimeshamaliza kila kitu, nimehubiri duniani, nimeshapatanisha na Mungu, cha kufanya sasa nashuka kuwahubiria na kuzimu. Pale pale msalabani Yesu akajifanya yeye natoka, akashuka zake msalabani, akaliacha limwili pale. Yeye kama roho akashuka kuzimu kwenda kuzihubiria roho zilizokaa kifungoni. Sikilizeni kidogo niwape password. Hebu sema amen. Msalabani alipokuwa amewambwa Bwana Yesu, kwa sababu Wayahudi wana misalaba zaidi ya minne. Kwa mfano, kuna msalaba wenye alama ya X kama alama ya railway, ambao ukisulubiwa unachanuliwa sawa sawa na alama ilivyo. Kuna msalaba wenye T, hauna kile cha kuegemea juu, ambao ndio kuna mtume alisulubiwa kwenye ule msalaba, hakupata cha kuegemea juu, akasema msinisulubishe kama kwenye msalaba wa Bwana wangu, wakakitoa kile cha juu, kwa hiyo kichwa kina hang. Kuna msalaba mwingine wa mti, ni mti tu hivi, unafungwa hivi, unafungwa hivi, umesulubishwa. Wanasulubisha katika miti tofauti tofauti. Lakini Mungu alistrategize mauti ya Yesu afe kwenye msalaba kujumlisha, ili kila atakayemtazama mambo yake yawe ni kujumlisha. Amen. Na msalabani pale alipowekwa hivi Yesu, maana yake alikuwa anatupatanisha. Ndio maana Biblia inasema yeye ni mpatanishi wetu. Kwa nini? Sisi wakati tuna dhambi, tulikuwa hatuna namna yoyote ya kwenda mbele za Mungu. Nitoe mfano. Naomba nikutolee mfano, mtumishi wa Mungu simama hapa. Hapa wewe ulikuwa msalabani. Jamani, ninafundisha mimi ni mwalimu. Ulikuwa msalabani eh? Vizuri sana. Alafu nikuombe mtumishi wa Mungu, sogea hapa, mpigaji sogea hapa. Huyu sasa, let's say kwa mfano, naomba nitolee mfano kakae. Niseme wewe unaitwa nani?
Godwin.
Godwin. Godwin huyu yuko hapa, yuko mkono wa kushoto. Bwana Yesu yuko msalabani. Nataka upate hiyo picha kichwani mwako. Umeshaitengeneza picha eh? Yuko msalabani eh? Tengeneza picha kama Yesu yuko msalabani. Kwenye mkono wa kushoto ndio kuna Godwin, kuna Esther, kuna Francisca, kuna sijui Mwakibete, kuna Mwaigomole, wakina wote wako huku, waovu waovu wote, wakina sisi wote wajanja wajanja, waongo, matapeli, madalali ndio tuko huku mkono wa kushoto, wenye dhambi kimsingi. Alafu mkono wa kuume wa Bwana Yesu pale msalabani ndio kulikuwa kuna Mungu. Mungu yuko huku, ametulia kwenye kiti chake cha enzi, ametulia, hataki maneno. Yesu hapa msalabani Kuambwa vile alikuwa anatupatanisha sisi na Mungu. Mkono wa kushoto Yesu alikuwa ametushika sisi. Nanielewa eh? Ametushika sisi. Mkono wa kulia kuna Mungu baba yake amemshika na yeye mkono. Alafu pale msalabani anasema pataneni, pataneni, pataneni. Yaani Baba, patana na watoto wako. Ndio maana Yesu ni mpatanishi wetu. Haleluya. Simumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Na ndio maana tuko huku tuna jeuri ya kumwambia Mungu hitaji letu, kwa sababu hatuwezi kuonyesha hata sura zetu kwa Bwana kule aliyeziumba mbingu na nchi. Hatuwezi, kwa sababu ni wachafu. Tunawaza mabaya, tunafikiria mabaya, tunasema tumeokoka lakini bado tu ni waongo waongo. Giza likiingia hatuishi kwenye guest house, tunaiba zaka. Ukisikia mambo ya michango michango ndio mwepesi. Zaka yako ni 18,000 lakini unachomoka 5,000 pale, weka 13,000 ili waone kwamba hujapata vizuri. Kumbe unamdanganya Mungu. Tuko wajanja wajanja wote tuko huku. Kwa hiyo Yesu msalabani pale alikuwa anatupatanisha sisi. Alipokata roho, alipokufa pale, akamwambia Mungu patana, patana na watoto wako. Na ndio maana sisi ili kwenda kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi tunapitia kwa Yesu. Ndio maana Yesu akasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba. Na nielewa jamani? Yaani mtu yoyote hauji huku kwa Baba bila kupitia wapi? Uwezi ukasema hivi nataka niende kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, lakini wewe Yesu sikutaki na kuluka. Yaani huku ufiki. Ufiki. Njia ni huyu aliyekuwa msalabani. Shangilie Bwana Yesu msalabani. Na ndio maana sasa alipotoka pale msalabani akajichomoa yeye kama roho, akasema nimeshawapatanisha, nimeshamaliza kila kitu, akashuka kuzimu. Sikilizeni kidogo. Tunaposema jamani Pasaka, Pasaka Jumapili, kuna kitu tunaita Jumaa Kuu. Ile Jumaa Kuu ndio Yesu alikufa msalabani, alitoka, si ndio eh? Jumamosi alikuwa wapi? Mtasema alikuwa amepumzika peponi. Hakuwa peponi, alishuka kuzimu kuhubiri Injili. Unajua kwa nini aliwahubiria watu neno? Kwa sababu Yesu kila alipokutana na watu, cha kwanza alikuwa anawakumbusha mambo yote kwenye maandiko yanayomhusu yeye. Ni ngumu sana kumuelewa Yesu kama ndio yeye mpaka kukumbushe maandiko yake. Ndio maana utaona wazi kwenye kitabu cha Luka sura ya 24, watu wawili walikuwa wanatoka Yerusalemu wanaelekea Emau. Wakiwa wanatembea njiani wanazungumza habari za Yesu. Ah, Bwana ameuawa Bwana. Ameuawa Bwana. Wanaongea, walipokuwa wanaongea Yesu akaambatana nao. Yesu akawauliza swali, mnazungumza mambo gani mnavyoenda hivi? Wakasimama wamemkasirikia, wakakunja sura kwa sababu hawajajua kama ni yeye. Wakaona wewe unatuuliza hujui mambo yaliyotokea mjini hapa, unatuenjoy sisi, kumbe ni yeye. Yesu ndo akaanza kuwafundisha mambo yote yaliyomhusu yeye kwenye Biblia. Kwa sababu Biblia yote inamsema Yesu. Biblia yote, yaani kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo anasema Yesu. Kwenye kila kitabu Yesu yupo. Kwenye kitabu cha Mwanzo yupo, anaitwa Mungu Neno. Kwenye kitabu cha Kutoka yupo, anaitwa Pasaka. Ana majina mengi mengi mno. Kitabu cha Hesabu ndio usiseme, anaitwa nyoka wa shaba. Ana majina mengi mno, sijui huwa la Sharon. Anakwenda mpaka mambo ya Walawi, kwenda mpaka Nyakati, kwenda mpaka Wafalme, zote yupo. Anaanza kuambia. Kwa hiyo kila akikutana na mtu Yesu anamwambia habari zake. Anamwambia hujui kama ilivyoandikwa mambo yote kuhusu mwana wa Adam. Yesu akaanza kuwafundisha habari zake. Kwa hiyo hata kuzimu alipofika akaenda kuwahubiria. Turudie hili andiko tena. Waraka wa kwanza wa Petro. Turudie hili andiko tena. Ule mstari wa 19. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 19, sorry, sura ya 3 na mstari wa 19. Ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Hapa ni kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu uko wa aina mbili ndugu zangu. Kuna ulimwengu wa mwili na kuna ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili ni kitu gani? Ulimwengu wa mwili ni ulimwengu unaoonekana kwa macho. Ni ulimwengu ambao vitu vyake unaweza ukavishika. Vitu vinaitwa tangible things. Unaweza ukavishika, unaweza ukaviona kama chupa kama hii, unaweza ukashika ukaisogeza hapa. Hivi vyote viko kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini kuna ulimwengu wa roho ambao ndio ulimwengu wa kwanza uliobeba mimba ukauzaa ulimwengu wa mwili. Huu ulimwengu tulionao sio wa kwanza. Huu ulimwengu tulionao ni ulimwengu wa pili, lakini ulimwengu wa kwanza unaitwa ulimwengu wa roho. Ndio ulimwengu ambao Mungu yuko kule, malaika watakatifu wako kule, mapepo wachafu wamejificha kule. Ni ulimwengu wa kwanza. Mungu alipokuwa anaumba anasema liwe anga, liwe nuru, iwe milima. Alikuwa rohoni, kila anachokiumba kinadhihirika mwilini.
Sababu hiyo sasa, roho yoyote ikiwa kwenye ulimwengu wa roho inaweza ikaongea, inaweza ikasema. Ndio maana nitoe mfano. Wewe ni roho, hebu sema mimi ni roho. Kama zamani, nani zamani wewe ulishawahi kukabwa na janamizi? Mimi wa kwanza kabla tujaokoka, janamizi liliwahi kukukaba. Nyosha mkono kwa uaminifu kabisa, mpaka baba aliwahi kukabwa. Unaona hayo maneno eh? Sasa nisikilizeni. Wakati unakabwa na janamizi, kuna wengine mlikuwa mnaita watu ukiwa unakabwa kule. Umelala na mtu, mimi nilikuwa nalala na dada yangu nikiwa mdogo, nakabwa na janamizi, naita dada, dada. Nikiamka naomba dada, nilikuwa nakuita sana. Anasema nilikuwa sikusikii. Unaita au unaona kabisa unamshtua mtu, jamani nisaidieni, nisaidieni. Ajui. Kwa nini? Kwa sababu wewe upo kwenye dimension ya kiroho, yeye yuko mwilini. Kwa hiyo hawezi kusikia chochote. Yeye yuko mwilini ndiye na mambo yake. Mungu yu mwema, Mungu. Kumbe hapa jamaa anakabwa ananiita. Wewe unani, yani wewe kinachoita sio mwili, wewe uliye ndani ndio unaita. Kwa sababu wewe uko ndani. Yani wewe, hebu jishike kichwa. Sema mimi niko ndani ya nyumba yangu, lakini mimi naweza kuwa nje ya nyumba yangu. Hilo neno kuwa ndani ya nyumba yako, maana yake upo unanisikia, lakini pia wewe unaweza kuwa nje ya hii nyumba. Kuwa nje ya hii nyumba kuna maana nyingi. Mtu anapokuwa ameumwa sana, yuko kwenye mwili wake umechoka sana, roho yake iko kwenye nyumba ambayo imechoka. Automatically mtu kama ni roho ana desturi, akikaa kwenye mwili uliochoka sana, yeye mwenyewe anatoka nje ya nyumba yake. Anasema hii imechoka sana, anatoka. Yeye anaona anatoka, nyie mnaweka msiba. Na nisikie hapo eh? Natoa mfano. Huu ni mwili. Mimi niko ndani ya mwili wangu. Au Mr. Tupele yuko kwenye mwili wake. Maisha yanaendelea pale, anauma kifua. Anakupeleka hospitali pale. Mwili unaharibika kabisa, unachoka, hawezi kula, unanyong'onyea. Huyu mtu wa ndani anaona inakuwaje mimi niko kwenye nyumba hii mbovu inataka kuanguka. Kwa hiyo anachokifanya huyu, anachomoka kwenye ile nyumba, sema wacha nitoke nje bwana. Yeye anaona ametoka. Ila sasa sisi tunasema jamani mwenzetu kashatutoka. Wekeni makochi nje huko, azimeni turubai, tayari msiba. Lakini yeye aliyekufa haoni kama kafa, anaona kama ametoka. Unanielewa eh? Lakini sasa atashangaa, mimi nimetoka, mbona unahangaika na nyumba yangu wale? Wanahangaika na nyumba yangu sana, mimi nimetoka. Wanahangaikia nini wale mpaka mnakwenda malaloni? Twendeni kila mmebeba sanduku. Naye yupo lakini hamumuoni. Ndio maana watu wakifa sio kwamba wanapotea, wapo. Ndio maana uta experience jambo hili. Unaweza kuwa umefiwa na mtu alafu ukalala siku fulani, siku chache chache baada ya kufariki akakwambia mimi nipo. Anakutokea usingizini, wewe unaota ndoto, anakwambia nipo, sijafa, nipo nyie. Yeye anawashangaa, nyie mna nini nyie? Mbona mna akili? Mimi nipo, mnasema nimekufa. Kwetu huku ndio umeshaenda. Unaona, fungua na mimi kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili, kuna mambo nataka niachilie Pasaka hii ili uwe na maarifa mengi sana. Na nitakwambia namna ya kuomba ili hatari fulani zisikupate. Wakorinto wa pili sura ya 12. Naomba kila mmoja usome pale pamoja na mimi. Wakorinto wa pili, msaidie mtu, msaidie mtu haraka haraka. Wakorinto wa pili umepata hapo babangu eh? 2 Corinthians chapter 12. Mwaigomole wewe upate kila siku tu. Wakorinto wa pili. Mwaigomole rafiki yangu sana. Wakorinto wa pili Mwaigomole. Tumefika wote jamani. Nataka tuwe na sequence nzuri ya kusoma neno. Wakorinto wa pili sura ya 12. Sura ya 12 kuanzia mstari wa pili nasoma kwa jina la Yesu. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyu alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Tumeanza kuona uhakika kwamba mtu anaweza kuwa katika mwili, mtu anaweza kuwa nje ya nini? Na ndio maana hii miili usiangalie sana. Mungu atupe neema kwenye wiki hii tuchambue aina ya maono tunayoyaona kila siku, yaliyo mema na mabaya, na mabaya tuyakatae kwa jina la Yesu. Amen.
Kwa sababu Yesu amekuja kufa msalabani ili tukombolewe, lakini watu bado wanaota wanalishwa nyama ndotoni. Kimetoka wapi? Watu wanaota mpaka leo wanaingiliwa kimwili, yani umelala na akili zako, anakuja jamaa analala na wewe kama mkewe, alafu anaondoka. Ukiamka sema jamani, nimeota ndoto jamani, naingiliwa kimwili na kaka mmoja. Sio ndoto, mengine ni maono kabisa. Unaona kabisa kwa namna ya rohoni kuna hatari inakutafuta. Unaona ng'ombe anakukimbiza, mbwa anakukimbiza. Sio mbwa, yule ni pepo aliyevaa sura na umbo la mbwa. Unaweza ukafanya jambo fulani, ukaamua katika jina la Yesu, ewe ng'ombe unanikimbiza kila siku, leo na mimi naivaa sura ya simba, ukija utanikuta simba kwa jina la Yesu. Alafu lala, utamkomesha. We kama unakabwa, fanya mazoezi, sema katika jina la Yesu, kuanzia leo najigeuza niwe simba mkali. Kuanzia sasa anayelala hapa sio mimi Jessica, ni simba. Alafu lala. Utaona wakija wanakuta imekuwaje leo, mbona amelala simba hapa? Mtafuteni yule dada yuko wapi? Leo tumekuja tumkalie sana, mbona kamweka simba kitandani kwake, kumbe ndio wewe. Tutajifunza haya mambo. Haleluya. Naomba usimame.